Katika kupitapita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na posti ya mtu mmoja akizungumzia juu ya kikosi cha Simba Sport Club na akimzungumzia pia Pablo Franco ambaye ni kocha wa klabu ya Simba Sport Club, akidai kwamba hadi hivi sasa ameshindwa kuelewa ni mtu gani amwanzishe katika kikosi cha kwanza na mwingine aanzie benchi na vitu kama hivyo. Sasa nikaona sio vibaya kushirikiana na wewe ama nikakuletea moja kwa moja kupitia Talent Online TV, na pia ningependa kupata komenti zako kama mdau wa michezo ama mtu ambaye unafuatilia michezo na ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa muda mrefu hapa Talent Online TV, basi ningependa pia kutazama na kuona komenti zako. Basi posti hiyo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Anasema Pablo Franco amekosa kikosi cha kwanza. Anasema kwangu mimi mpaka sasa sijaona kikosi cha kwanza cha Simba. Pablo Franco amekuwa ni mtu wa kubadili kikosi kila mechi. Sasa najiuliza huo muunganiko ataupata wapi? Mfano ukiangalia Yanga huwa wakibadili wachezaji wao ni wale wale wa siku zote, Khalid Aucho, Mayele, Bangala, Saido. Ila ukija Simba kuna shida kidogo kuhusu upangaji wa kikosi. Mara leo ataanza Mugalu, mara kesho ataanza Kagere, mara Morrison aanzie benchi, mara anaanza, mara Shabalala benchi, mara anaanza. Kwa hiyo mimi nashindwa kutambua kwamba ni kweli Pablo ameshindwa kuona kikosi cha kwanza ni kipi kiwe cha kutegemewa, ameweza kumaliza hivyo. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuichukua posti hii na kukuletea kwako ama na kukusogezea kwako. Hebu naomba komenti yako hapo chini kwamba je, ni kweli Pablo Franco ameshindwa kupata kikosi cha kwanza? Tumeona amekuwa akibadili mara nyingi sana. Kwa mfano hata tukitazama kikosi ambacho kimecheza katika mechi mbili za mwisho, kile cha Mbeya City, lakini pia na mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa, kuna mabadiliko makubwa. Kwa mfano tukitazama hapa kwa haraka haraka, katika kikosi ambacho kilianza jana dhidi ya Mtibwa. Hebu tuanze na kile cha Mbeya City, kile ambacho kilicheza dhidi ya Mbeya City. Kikosi ambacho kilianza kwanza alikuwa Aishi Manula, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joshua Onyango, Henock Inonga, Jonas Mkude, Mzamiru, Kanuti, Mugalu, Kibu, Morrison. Hicho ndio kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kuanza. Lakini ukitazama kikosi ambacho kilianza jana kwenye mechi ya jana, alianza Aishi Manula, Shomari Kapombe, kukawa na mabadiliko kwa Mohamed Hussein, akaingia Gadiel Michael, Onyango akawepo, Henock Inonga alikuwepo pia, lakini pia jana alikuwepo Kanuti, Dilunga, Mzamiru, Mugalu, Kagere, Sako. Kwa hiyo unatazama kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo kama wachezaji watatu hivi ama wanne wamefanyiwa mabadiliko katika kikosi cha kwanza. Kwa kidogo tukitazama kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema ni kweli kocha wa Simba Pablo anashindwa amtumie mchezaji gani na anashindwa afanye maamuzi gani ili kuwa na kikosi cha kwanza. Basi nahitaji komenti zako hapo chini nami nitazisoma ama nitaangalia kwamba wewe unachukulia vipi mambo haya. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada kwa wasaa huu, naomba tukutane kwa wasaa mwingine. Bye bye.